Waswahili husema jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza, lakini walimaliza kabisa walivyosema ukubwa wa kichwa si wingi wa maarifa. Na kilikuwa na kichwa kikubwa, lakini mengi yaliyobebwa ndani yake ni maagani yaliyojaa ukoka. Nitajilaumu hadi kesho kwa kukimbia bila kuagana na nyonga. Hapana. Nasikitika kwa nini sikupewa kichwa cha tukunyenye chenye ubongo mdogo lakini kimehifadhi mambo mengi yenye hekima. La haula, ama kweli Majuto ni mjukuu. Na wazaga kwa nini huyu Majuto tunayemjuaga hakuamua kuwa mtoto? Labda angepunguza ukali wa kauli hiyo. Oh, Majuto, kwani ulikuwa mjukuu? Naomba niazime sikio lako kwa dakika kadhaa kwa haya machache niliyokuandalia ili nawe ujifunze, ili usije kumruhusu Majuto awe mjukuu wako. Naam, karibu tena na tena ndani ya Simulizi Mix Entertainment, ambao wao wanakuandalia simulizi nyingi nzuri zenye mafunzo lakini pia zenye kuburudisha na kuelimisha sana sana. Na leo hii Bwana Hans Maslini amekuletea utunzi ulio bora sana, ambaye ni mwandishi mahiri sana kwa simulizi nyingi alizoziandika, ikiwepo simulizi ya Msimamo Wangu, simulizi ya Ulimwengu wa Kutisha, lakini pia simulizi ya Shujaa wa Taifa na simulizi nyingine nyingi fupi, mfano iitwayo Laana ya Mume, ambao zimebeba ujumbe mwingi wenye kuelimisha na kuburudisha. Ni ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix utaweza kuzipata simulizi hizi zote. Naam, leo nyuma ya mic za studio za Simulizi Mix niko mimi Mr. Director Owen, nikiendelea kuwakilisha kazi hii nzuri ya utunzi wa Bwana Hans Maslini. Na simulizi fupi ya leo inaitwa Jinsi Nilivyopoteza Uwanaume Wangu. Karibu na tuende pamoja katika simulizi hii fupi. Kwa majina naitwa Boniface Boniventure, lakini kutokana na ujana na ili kuwarahisishia kazi rafiki zangu ambao wengi ni wabongo, najiita Bobo. Si mnajua vile wabongo hatupendagi shida, eh? Vitu fupi ndivyo tunavipenda. Hata kwenye masomo hii inatumika sana. Mbongo bora umpe definition ya kitu iliyo nyepesi kuliko kummezesha definition marefu kama status za wanasiasa. Mimi ni kijana mdogo tu niliyechukua shahada yangu ya kwanza ya mambo ya kielektronikia na umeme katika chuo cha Mtakatifu Joseph mwaka 2015. Baada ya kumaliza elimu yangu hiyo sikutaka kuajiliwa, hivyo nikaamua kufungua ofisi yangu mwenyewe inayohusika na mambo hayo ya kielektroniki mjini Kariakoo, Dar es Salaam. Nashukuru Mungu kazi yangu hiyo ilikuwa ikiniingizia 200 200. Wateja wangu wengi walikuwa ni watu wa aina mbalimbali ikiwemo wanaume na wanawake. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa, mvua ilikuwa ikinyesha kwa mbali na kulifanya jiji la Dar es Salaam likubikwe na ubaridi. Wauza miamvuli ilikuwa ni furaha kwao, kwani watu ambao hawakubeba miamvuli kutokea manyumbani, basi wao waliwauzia miamvuli hiyo tena kwa bei ya juu ile wanayotaka wao. Ukiachana na wauza miamvuli, vile vile wauza mahindi ya kuchoma pamoja na wauza kahawa walikimbiliwa na wateja kwa kuwa vitu hivyo vinaaminika kuleta joto mwilini. Nikiwa ofisini kwangu, vijana mbalimbali walikuwepo ofisini hapo wakizungumza mazungumzo ya hapa na pale kama ilivyo siku zote. Kwa kuwa hakukuwa na wateja na mimi sikuwa na kazi, basi nikajiunga nao kwa ajili ya kusukuma muda uende niweze kurejea nyumbani kwangu Magomeni Mapipa nilipopanga. Stori ziliendelea huku kahawa zikisindikiza maongezi hayo yaliyojaa porojo na ukweli kidogo. Kama mjuavyo, jinsia moja inapokutana kwa kundi na kupatikana mazungumzo, basi mazungumzo kuhusu mahitaji ya jinsia hiyo huwa hayachezi mbali. Kijana mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Shaba, huyu tulimuita Shaba kwa sababu alikuwa akinunua shaba kutoka kwa wauzaji mbalimbali, ambapo yeye alikuwa akiuza kwa jumla. Ofisi yake naye ilikuwa Kariakoo, lakini mtaa wa nyuma kutokea pale ilipo ofisi yangu. Shaba ni hodari mno linapokuja swala la kutumia mdomo wake kwa ajili ya kuongea, yaani anapoanza kuongea yeye huwa anatiririka tu. Hata nusu saa anaweza kuongea yeye tu bila kumkatisha. Na ni bingwa haswa wa kujenga mazungumzo. Wengi hupenda azungumze yeye tu muda wote, kwani hachoshi kumsikiliza.
Basi Shaba alikuwepo na alianzisha mazungumzo ambayo hata mimi nilikuwa ni mmoja wa muhanga wa mada hiyo, lakini kutokana na wingi wa watu sikutaka kujionyesha waziwazi. I see chali, kuna watu wanapiga punyeto. Uyuyuyuyu. Yesu na Maria. Shaba aliye na rafuzi ya Kichaga alizungumza. Wote tukacheka na kumsikiliza lengo lake la kuanzisha hiyo mada ni nini. Tena wanafunzi wa bodi ya Isee kule uboizini, ayayayaya, haki ya Mungu anapiga puli ile mbaya. Aliongea huku akituacha wenye vicheko vya juu sana. Ah, lakini punyeto ni bora bwana kuliko ngono, maana upati ukimwi juu. Mwingine akaongea, we nani kakwambia? Yaani chali yangu bora hata utafute malaya kuliko punyeto ndugu yangu. Shaba alimkatisha jamaa yule kwa sauti yake ya Kichaga. Lakini kweli bora punyeto bwana, kwanza haina maradhi kama ngono. Kijana mwingine akadakia. Wakati wote mimi nilikuwa kimya tu nikitafakari juu ya maongezi hayo, kwani yalikuwa yakinigusa mno. Kusema ukweli, zile taabu za kuanza kumbembeleza demu mpaka akubali, na akikubali ile kumuita geto mpaka umtumie pesa za nauli, niliona ni taabu sana. Kwa hiyo suluhisho la karibu ilikuwa ni kujichua mwenyewe. Tena nilizidisha mno kujichua, maana kila niliporudisha kumbukumbu nyuma na kukumbuka mikiki ya dada wapitao mchana hapo kazini, basi kujichua huwa ndio nafuu yangu. Kwa hiyo mada ilinigusa mno. Usiwe boya wewe, kama unapiga punyeto acha. Shaba akaongea kumwambia kijana anayetetea punyeto. Kwani jamani punyeto na madhara gani hivi? Kijana mwingine ambaye awali alikuwa kimya aliuliza kwa upole. Bora hata umeulize chali yangu, wenzako hawajui alafu wanajifanya wanajua hawa. Shaba aliongea kwa sauti ya juu design kama anabishana. Sikilizeni. Kijana mwingine ambaye alijulikana kwa jina la Soso, ambaye yeye alikuwa ni mwanafunzi wa social work pale ustawi wa jamii, ambaye alikuwa akiuza simu duka la jirani na ofisi yangu, akaongea. Wote tukatulia kumsikiliza. Punyeto sio nzuri, ina madhara mengi mno kuliko faida. Sasa je, wanasema nini hawa? Shaba akaongea huku akionyesha kwa mikono uhalisia wa kauli yake. Aseme sasa hayo madhara. Kijana yule aliyekuwa akisema punyeto haina madhara akaongea. Soso akaanza kuelezea. Kwanza, punyeto inaua misuli ya uume taratibu. Kadri unavyozidi kujichua basi ndivyo unavyozidi kulegeza misuli hiyo. Pili, inaharibu saikolojia ya mtu na kumfanya asiwe mwenye kujiamini, lakini pia inaondoa radha ukutanapo na mwanamke, utamu ule halisi kwako inakuwa ni ndoto. Na mwisho, inaharibu nguvu za macho na pia uwezo wa kufikiri unapungua. Soso akamaliza na ubishi yule akawa kama ameukata, kwani wote walibaki tu kusema du. Hakuna tena aliyebisha kwa kuwa wengi walikuwa wakimwamini Soso kutokana na elimu yake aliyochukua inayoendana na mambo hayo. Basi stori za hapa na pale ziliendelea hadi pale giza lilipoanza kuingia, ndipo kila mmoja alianza safari ya kwenda kwake baada ya kufunga sehemu zao za biashara. Nami nilifanya hivyo pia. Mvua ilikuwa bado ikinyesha vile vile kama mchana, basi nikachukua mwendo kasi na kurejea nyumbani kwangu. Usiku wa siku hiyo niliwaza sana kuhusiana na hatima ya mimi kuacha swala la kupiga punyeto lililonifanya kuwa mtumwa haswa, lakini baada ya kutafuta njia ya kuondosha tatizo hilo nikajikuta nikiongeza dozi. Nikajikuta hata baada ya kumaliza tendo hilo, lakini bado halikunisaidia kuondosha ukweli. Siku zilizidi kusonga, nikafanikiwa kupata msichana ama mpenzi kwa lugha nyepesi baada ya kuachana na yule wa mwisho kabla ya huyo miaka miwili nyuma iliyopita. Maisha yalizidi kusonga, lakini kila nilipokutana na dada huyo katika uwanja wa fundi seremala nilikuwa nikiishia kuokota maranda tu bila hata kuchonga japo chaga. Yaani ile nazamisha tu basi kila kitu nilikuwa namaliza hata bila kusukuma. Hali ile ilinifedhehesha sana, japo dada huyo alikuwa akinipa moyo kuwa kesho nitaweza kwa maneno matamu, lakini bado niliumia, na hata muda mwingine alipokuwa akinitambulisha rafiki zake wa kiume nilikuwa napatwa na hasira na wivu kweli, na mawazo yalikuwa ni kwamba yaweza kuwa hao ndio wanaume wanaomridhisha. Basi niliteseka sana na fikra hizo hadi nilipokutana na ujumbe kutoka kwenye moja ya group la WhatsApp kuwa kuna dawa za kuongeza uwezo wa kushiriki tendo la ndoa.
Nilifuatilia namba ile ya mtuma message na kumueleza shida yangu. Kweli tukapanga kukutana na akanipatia dawa hiyo na kumkabidhi kiasi cha pesa alichonitajia. Nilifanya kama nilivyoelekezwa na kwa hamu nikamwita mpenzi wangu siku hiyo hiyo nyumbani. Kweli akaja na mchezo ukafanyika. Hakika ulikuwa ni mchezo wa hatari ambao hata mwenyewe niliogopa, kwani jamaa angu alisimama kwa takribani masaa 2 bila kushuka. Hata mpenzi wangu naye alishangaa hali ile, kwani hata alipofika mwishoni mimi nilikuwa bado. Alijilazimisha kwenda sana mimi hadi pale alipohakikisha nimemaliza. Baby, mbona leo upo hivyo, umefanya nini? Akanitupia swali akiwa kajilaza kando yangu kitandani pale. Umeridhika? Nikamhoji swali hilo ili kupotezea mada yake. Ndiyo, tena hadi za miaka hiyo zote zimetoka leo, aliongea akitabasamu. Basi usijali, ndo hivyo nilivyo, yaani huyu wa leo ndio bobo sasa mwenyewe wa siku zote. Nimepata ushauri kidogo wa saikolojia, basi ndo hivyo nimerudi kwenye hali yangu ya kawaida. Mpenzi wangu alifurahi sana na alinipongeza mno, huku akinipa ahadi ya kutoniacha wala kunisaliti. Maisha yalizidi kuendelea huku sasa ile dawa ikiwa imeathiri saikolojia yangu. Yaani Abdalla kichwa wazi wangu alikuwa hawezi kusimama hadi nihakikishe nimetumia hiyo dawa. Hali iliendelea hivyo, na kadri siku zilivyokuwa zikizidi kusonga ndivyo uwezo wa jamaa yangu huyo ukazidi kupungua siku hadi siku. Nikafikia hatua hata kusimamisha akawa hasimami tena, ingawa nilikuwa nikitumia dawa hiyo. Nilijisikia vibaya mno na ndipo nilipoamua kwenda hospitali. Nilisikitika sana baada ya daktari kunieleza kuwa tatizo langu la awali halikuwa ni la kutumia dawa zaidi ya ushauri. Sasa kutumia kwangu dawa kumesababisha reaction ya dawa na mwili wangu, hivyo kuniharibu kabisa. Hivyo tatizo lako halitaweza kutibika ndugu. Pole sana. Kauli hiyo ya dokta iliamsha hisia zangu na kuhamia kwa mpenzi wangu, mwanamke aliye na uzuri wa akiba. Yaani alikuwa na umbo linalofaa kwa matumizi ya nyumbani na hata yale ya kazini. Umbo namba 8 lililobeba makalio makubwa na hipsi za kibabe vilinichanganya mno baada ya kauli ile ya dokta. Hivyo hata pindi dokta akaendelea kutoa ushauri, mimi hata sikuwa naye kabisa, zaidi ya kuwaza kuwa mpenzi wangu huyo atachukuliwa na wanaume wengine. Nilijishtukia nikimwaga machozi. Nikatoka katika chumba hicho cha daktari na kurejea nyumbani. Nilichoamua ni kuachana na mpenzi wangu ili nisipate stresi. Taendeleaje kuishi naye wakati sikuwa namtumia? Nikamruhusu aende zake huku nikimueleza ukweli. Alilia sana na kuumia, lakini sikujali kuumia kwake wala kuumia kwangu pia, kwani bora maumivu ya siku moja kuliko fedheha ya milele. Mpaka sasa naishi nikiangalia kama jamaa atasimama, lakini wapi. Sina tena hamu ya maisha, maana utamu wa maisha wenyewe ndo ushapotea, hivyo naishi nikisubiri kifo changu tu. Funzo: ewe kijana, epuka kujichua, kwani punyeto ina madhara makubwa kwenye maisha yako. Bora mateso ya uvumilivu wa leo kuliko kero na fedheha ya kesho. Vile vile epuka matumizi ya dawa bila maelekezo ya daktari. Naam, na huo ndo mwisho wa simulizi hii fupi, na huo ni ujumbe kutoka kwa mtunzi mahiri hapa nchini Bwana Hans Maslin. Natumai utakuwa umejifunza mambo mengi sana ya kuweza kuelimisha na kujenga, hasa wewe kijana wa kiume. Na wewe ulio wa kike umesikiliza simulizi hii, basi hakikisha unashare kwa watu wengi sana ili wengi waweze kujua madhara ya kitu hiki na kujifunza kupitia simulizi hii fupi itwayo Jinsi Nilivyopoteza Uanaume Wangu. Usisahau kwamba kazi hii nzuri sana sana ya uandaji wa simulizi fupi na ndefu pia unafanywa na Simulizi Mix Entertainment, na usikose kuungana nasi katika simulizi mpya nyingi zinazokuja, ikiwepo simulizi ya Chozi la Yatima ikiwa imesimuliwa na mwanadada mahiri Upendo Mcharo. Utaipata ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Ndio imeanza hivyo kuwa pamoja na Pendo Mcharo ambaye ataendelea kujuza neno moja baada ya jingine, ikiwa ni utunzi mahiri wa Bwana B Professional Love.
Mimi ni Director Owen, lakini usisahau kabisa kusubscribe ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kudownload application yetu mpya iitwayo Simulizi Mix Video, ambapo utaweza kupata video zetu za simulizi zote zote zote, hata moja haibaki, kwa urahisi kabisa ndani ya simu yako, ndani ya application yetu ya Simulizi Mix Video. Kujua nini kinakuja, tutakujulisha kupitia Instagram page yetu @simulizimix. Hivyo tufollow leo ili uweze kupata kujua simulizi zinazoendelea, lakini pia mpya zinazokuja, kwa sababu tutakujulisha kupitia Instagram @simulizimix.